Hallelujah. God is good all the times. Fungua Biblia yako, tunamalizia somo la malimbuko. Wakati tunaabudu, Roho Mtakatifu ameniambia kuna mtu anaanza kukosa amani na sehemu yake ya kazi anataka kuacha. Roho Mtakatifu ananiambia asiache, hiyo ni vita ya kiroho. Kuna mtu amekosa amani twice. Kuna namna umekaa umefikiria, unafikiria kabisa unataka kutoka hiyo sehemu. Usitoke kwanza. Muulize Mungu, go to the council of God. Amina. Hakikisha mara nyingi unapokuwa kwenye confusion unaenda kwenye baraza la Mungu kwanza. Unamuuliza mzee, unasemaje? Mimi nawaza hivi, wewe unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa watu wa Mungu eh? Baraza la Mungu ndio lina majibu yote, na hakuna mtu anaingia kwenye baraza la Mungu akatoka na ajenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Yes, fungua Biblia yako. Notebook, na naomba waliokaa nyuma kabisa ule mstari wakae mstari wa mbele kabisa, hivi vitu vitatu. Makofi wakati wanaenda. Yes. Baraka zilizo ndani ya sadaka, tunamalizia somo la malimbuko. Amina. Baraka zilizopo ndani ya sadaka, tunamalizia somo la malimbuko. Mungu anakufundisha hivi ili kama kuna limbuko lako umelitoa, mtu wa Mungu, ukajue kwamba lile limbuko bado linaishi, ukaanze kuendelea kuliombea. Amina. Liombee lile limbuko kwa mzigo kabisa, ama kama kuna malimbuko unayatarajia kuyatoa, ama kama ulikuwa hujui kwamba mwezi wa kwanza mwaka unapoanza watu wanatoa limbuko, maana yake unaanza kujiandaa mapema. Mwakani mwezi wa kwanza unapeleka limbuko lako mbele za Mungu, nafaka zako, mifugo yako, vitu vyako mbele za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Huwezi ukautafuta ufalme usiokuwa na maarifa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na haki ya Mungu inapatikana ndani ya huo ufalme, na ufalme wa Mungu ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siri haifunuki tu vile ambavyo unawaza wewe. Siri ya Mungu inafunuka pale mawazo yako yanapokutana na mawazo ya Mungu, na ndani ya siri ya ufalme kumebebwa siri zako. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakapobahatika kufunuliwa ufalme wa Mungu, utajua maisha yako ndio yalikuwa yanakisubiria hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Usipokuwa na mtazamo wa vipaumbele, priorities, kama mtoa limbuko. Kwa nini Mungu anakusisitiza kutoa limbuko? Unapotoa sadaka ya malimbuko una set priorities. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi ukaweka lengo la kutoa sadaka ya limbuko kama hujamwaza Mungu, na hauwezi ukamwaza Mungu kama haujawaza kitakachobaki baada ya kumtanguliza Mungu. Ndio maana anasema mtafute kwanza Mungu na haki yake, utafute ufalme na haki yake, alafu mengine mtazidishiwa. Hapo analiongelea limbuko, anaongelea limbuko la fikra zako. Unamfikiria nani wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Katika prosperity yako ni nani ametangulia kwanza? Do you want to prosper for yourself or you want to prosper for the kingdom of God? Bwana Yesu asifiwe. Are you a total kingdom agenda or you are an agenda of yourself? Unaposikia mtu anaitwa kingdom financer ni kama mchungaji kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, unaposikia mtu ameitwa kuwa kingdom financer, yani madhabahu ikipungukiwa yeye anaona kama amepungukiwa, yeye ni kama mchungaji. Maana unapoanza kutoa kwenye ufalme, kuna kiasi ukivuka unaanza kushambuliwa. Sijui kama umeona, unapoanza kusema kwamba nitafanya kwa ajili ya Mungu, iwe isiwe, nitajitahidi kufanya kwa ajili ya Mungu, na wewe ni kama pasta tu. Maana pasta amejitoa limbuko, anasema nitatumika kufungua wengine. Wewe unasema nitatumika na yule anayefungua wengine asikose. So kingdom financer anayetabiriwa kiroho sio mtu wa kawaida, na yeye anatembea na mafuta, hata kama yupo kwenye fivefold, yupo kwenye huduma zinazoitwa masaidiano. Amina. Paulo ameongelea huduma inaitwa ya masaidiano, si ndio? Anasema kuna walimu, kuna wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu karama za kuponya, alafu anaongelea masaidiano. Masaidiano ni nani? Ni wale wanawake ambao Yesu aliwatoa pepo saba, baadaye wakawa wanamtumikia. Biblia inasema mkwe wa Petro Petro alikuwa na mke, mama yake mke wa Petro alikuwa anaumwa. Yesu alivyomaliza kumponya, homa imeondoka, Biblia inasema akamtumikia. Maana yake kwa kuwa Yesu alimponya, akatoa afya yake kuwa limbuko. Kwa sababu nilikuwa na homa karibu na kufa, sasa Kristo ameniponya, kwa hiyo afya yangu, cha kwanza ninachofanya, Biblia inasema akainuka akamtumikia. Kwa hiyo Biblia haijasema sana, unaweza ukakuta hata mke wa Petro alikuwa anaambatana kwenye kile kikundi. Amina. Kwa sababu mkwe mama yake ameponywa, ameona kabisa anapona, kwa hiyo akaanza pale kuambatana naye. God is good all the times. Mithali sura ya 4 mstari wa 7.
Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7 imeandikwa, bora hekima basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Bora hekima, naam hekima, basi kwa mapato yako yote, kwa eneji yako yote ulionayo, tafuta kujua kuhusu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote unayoyafanya, watakatifu, usiwe ni mtu ambaye unaandika notes ambazo huzipitiagi. Jitahidi usiku upitie baadhi ya vitu ulivyojifunza kanisani, uone kama vinaweza vikaivusha kesho yako, na vichukue vifanye kama akiba. Mengi tunayojifunza hapa ni chakula cha akiba. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kuyatumia siku moja barabarani patakapokuwa pana njaa. Kama unaandika, usipokuwa na vipaumbele kwenye maamuzi ya kiroho juu ya mambo ya ufalme wa Mungu, utapata shida kwenye kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na vipaumbele kuhusu mambo ya kiroho, kama hauna priorities, kama hauna tabia ya kutoa malimbuko, Bwana Yesu asifiwe, huwezi pia kumtumikia Mungu. Usipo set priority kwenye spiritual matters, hauwezi ukaset priority kwenye physical matters, maana spiritual matters zina drive physical matters. Biblia inasema hata ulimwengu unaoonekana haukutengenezwa kwa nini? Kwa ule ulimwengu unaoonekana umetengenezwa kupitia ule usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyo dhahiri vimedhihirika, lakini vilidhihirishwa na visivyoonekana. Maana yake Mungu anajua kabisa kuna ulimwengu ninapoishi mimi na wanadamu hawauoni, lakini ndio controlling factor. Kwa hiyo kama hauna vipaumbele vya kiroho, hauwezi kuwa na vipaumbele vya kimwili. Waangalie watu wanaoishi kutoa limbuko, waangalie watu ambao wanayaishi mafungu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Waangalie watu ambao wametanguliza zaka zao, ambao wamemtanguliza Mungu mbele. Kama huku nyuma wanaishi namna yoyote, wewe fuatilia, utakuja kugundua marafiki zako ambao wanaishi maisha ya starehe sana, kuna vitu hawaachi hata wakikua. Kuna namna ya kuongea hawaachi, kuna namna ya kutawanya hawaachi. Mnaweza mkapoteana miaka mingapi, lakini kutabaki unauliza vile vile, wewe ubadiliki bado, kumbe huko vile vile. Hata behave hapa katikati, lakini huku nyuma mkiendelea kuongea utakuja kugundua kuna vitu havibadiliki. If you are not changing, you are something else. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanadamu usiyebadilika, maana Mungu ametuumba tutoke utukufu mpaka utukufu kila siku. Kama hautoki utukufu mpaka utukufu, ama unarudi reverse, nataka nikwambie it is very bad in the kingdom of God. Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu ametuweka tuwe tuna advance. Kingdom advancement ni kitu cha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kingdom advancement ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinatokea kila siku ya maisha yako. Kuna kitu kipya kiwe kinaongezeka. Nilikwambia mtakatifu, karama za Mungu anapoziweka mara ya kwanza kwako zinakuwa ziko wazi, mtu yote anaweza kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna marafiki wameingia kwenye maisha yako, ukipima miaka mitatu nyuma unasema nilimruhusuje huyu akaingia, lakini kuna kipindi, kuna level ya kiroho ukifika, kipawa hakichukuliwi. Mungu akisharejesha, akirejesha kipawa, kuna ulinzi anaweka. Bwana Yesu asifiwe. There's a spiritual immunity Mungu akiweka, kitatamaniwa lakini hakiwezi kuchukuliwa. Sasa kufikia hiyo spiritual immunity, you must have knowledge. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 15. Nyakati wa Pili 15:15.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 15 nitasoma. Na Yuda wote wakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Bwana Yesu asifiwe. Yuda wakafurahia kiapo cha kumtolea Mungu malimbuko kabila la Lawi, na Biblia inasema wakamfurahia Bwana wakamtumikia kwa mioyo mieupe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unakuwa na ugumu sana kwenye matumizi ya ulichokipata mpaka utakapokubali kukitoa limbuko kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Anza sasa hizi kureflect ni labda ulikuwa hauna knowledge. Ni mara ngapi umeepuka malimbuko na vitu gani umeingia gharama. Kuna watu wakiwaza limbuko wanawaza kitakachobaki kitaweza kukidhi yale mambo. Mtakatifu, unaweza kutoa mwaka ukawa limbuko kwa Mungu. Mwaka ukawa mtakatifu kwa Mungu kwa kuutolea limbuko. Umeelewa mtakatifu? Mwezi wa kwanza ule ukasema mwezi wa kwanza wote, na ndio maana kuna makanisa mwezi wa kwanza siku 21 wanafunga kufashion destiny ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya mwaka mzima imebebwa kwenye mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wote ule mtu anatamkia mwezi mmoja mmoja, ama kuna watu wanakuaga na siku 12 katika Januari. Hizo siku 12 zinakuwa zimebeba mwaka unao miezi yote. Kwa hiyo anaanza siku ya kwanza amefunga, anaomba kwa ajili ya Januari. Siku ya pili anaita kabisa, hii siku sio siku ya pili kama watu wanavyodhania, hii siku ni Februari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo anaomba, ana ufashion mwaka mzima, na mambo yakiharibika anamwambia Mungu, nachota katika akiba. Bwana Yesu asifiwe. Nachota katika akiba. Watakatifu, kwa wale ambao umewahi kutoka hapo ukakutana na changamoto nje, Bwana Yesu asifiwe, utajua umuhimu wa maombi ya akiba, si ndio? Utajua umuhimu wa kutembea na akiba, utajua umuhimu wa zile siku ulizofunga ukaomba, na sasa uko kwenye land ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Into the bad man's land, uko sehemu ambayo sio sahihi na hauwezi kuomba, ndio utajua kwamba maombi ya akiba yana maana. God is good all the times. Hesabu 3, kitabu cha Hesabu sura ya 3. Ni mambo gani utegemee? Kama unaandika, ni mambo gani uyategemee unapotoa sadaka ya malimbuko? Ni mambo gani uyategemee unapotoa sadaka ya malimbuko? Ni vitu gani utegemee? Kitu cha kwanza unachotakiwa kukitegemea unapotoa malimbuko kwa wewe kwa nini Mungu anafundisha hivi? Naamini kuna watu Mungu anaenda kuwaingiza kwenye kazi zao mpya. Naamini kuna watu Mungu anaenda kuwapandisha vyeo. Ukiona Mungu anasisitiza kufundisha somo la malimbuko, anaachilia madhabahuni. Nilikaa nikaangalia kwenye social media kama wachungaji wawili wanaongelea msimu mpya, na siku discuss nao, na mimi tu nikiwa nimekaa hapa madhabahuni, Roho Mtakatifu ananiambia kuna msimu unaanza. Kuna msimu mpya unafika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ngome, wakati tunataka kutoka, tulisumbuliwa ndani ya nafsi, tukaambiwa kuna msimu unaenda kuanza. Na mnaona Mungu alivyotutoa kwa ushindi kama wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mnatoka Misri mnaelekea katika Kanaani. Ndivyo hivyo anavyoniambia sasa hizi kwamba kuna msimu unaenda kuanza. Lakini watakatifu, msimu mpya ukianza kwa mtu aliyokoka, lazima akubali kuingia gharama. Lazima akubali kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana watakatifu hatuko tayari kulipa gharama. Labda umeokoka haujui kwamba maisha ya wokovu ni kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, wokovu ni moto. Mungu wetu ni moto. Wokovu wako ukiwa wa baridi, kuna vitu vingi sana utaviona vinakupita. Kuna namna tena, ni bora Mungu asiwe ndani yako kulikoni akawepo ndani yako alafu dhambi ikawa inakusonga, maana utakuwa so disturbed, hawezi kukaa na dhambi ndani. Kuna vitu atashindwa kukaa navyo ndani yako na itakuwa ikikuumiza sana ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo kama umeamua kweli kuokoka, kumbuka kujidhabihu. Usisubiri funga za mwisho wa mwezi. Amina. God is good. Umeona amina hapo zilivyotoka kwa unyonge. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hesabu, nisomee Hesabu sura ya 3 mstari wa 40 mpaka wa 51. Soma tu kwa ufupi. Lakini tegemeo la kwanza unalotakiwa kutegemea kama unaandika, tegemea Mungu kuamsha roho ya kumtumikia yeye ndani yako na kwenye familia yako na kwenye taifa lako. Unapomtolea Mungu malimbuko, tegemea Mungu kuamsha ndani ya moyo wako roho ya utumishi. Watakatifu, kuna watu wanatafuta nafasi za utumishi. Utumishi sio kusimama tu madhabahuni. Kila kinachohusu madhabahu, Bwana Yesu apewe sifa. Kila kinachohusu madhabahu ukikitumikia, hata huko nje umefanya utumishi. Unapoomba maombi ya mnyororo umefanya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Singles mpo, watu walio single, Bwana Yesu apewe sifa. Umeona wanavyoitikia bila aibu, eh? Watakatifu, kanisa ukiliona linavyopendeza hivi, anadeki dada mmoja kama sio wawili.
Na anakuja na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana. Anakuja na mafuta na dekio lake, anadeki. Kuna single liko huko nyumbani linasema huko, linafanya hivi nywele. Bwana Yesu asifiwe. Linajipaka shadow, alafu likija kanisani linakuja linakaa, everything is settled. Bwana Yesu apewe sifa. Hujui nani anasafisha madhabahu yako. Hapo unanipa picha hata chumba chako kilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Singles, najua kuna watu wanalala store. Amina. Najua mpo ambao mnalala store. Kama chumba chako kina midoo ndani, kina misado, chumba dressing table chini imeharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisukuma kidogo imeenda. God is good. Ni nani anasema nitafunga siku 7, masaa 12, 12 na kunywa maji tu? I am praying for my destiny. Lakini ni mpaka jambo liwe baya kabisa, jambo liharibike, uanze kutumiwa message za vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kutumiwa emoji za mashetani ndio uanze kufunga. God is good all the times. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu atusaidie vijana, tukatoe maisha yetu kuwa malimbuko, tukajikatae. Kubali kujikana, na Mungu anajua una udhaifu, lakini Mungu haachi kukutumia kwa sababu ya udhaifu wako. And don't confuse weakness and wickedness. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu anajua weakness yako, na kama upo hapa una wickedness pia Mungu anaijua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata acha kukutumia akikuona unajibiidisha. God is good all the times. Kafanya utumishi kwenye sehemu yako kwa jina la Yesu. Amina. Anza kumtumikia Mungu. Hakikisha maisha yako yanamtumikia Mungu. Anza kurelease potential yako. Potential inatoka wapi? Sio kwenye copy and paste. Ifike hatua uanze kukisikia uanze kukitumikia unachokisikia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona kitu cha ajabu sana? Watu wajinga wana confidence sana. Bwana Yesu asifiwe. Wajinga wana confidence na wanakuwa maarufu. Umeona hilo? Kwa nini wewe mwenye hekima mtakatifu usirelease kitu kilicho ndani yako watu wakasikia mema? Kwa nini usirelease kile ambacho unajifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu watu wakakipokea wakavuka? Kwa nini unaacha wajinga ambao wana confidence katika ujinga, wanajua wanachekesha katika ujinga wao, wanaendelea kushika hatamu? Mungu akusaidie maisha yako yakawe sadaka. Mungu akatusaidie kama vijana maisha yetu yakawe sadaka. God is good all the times. Msomee hiyo hesabu.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 40 mpaka 51. Imeandikwa, kisha Bwana akamwambia Musa, uwahesabu waume wote wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, uyahesabu majina yao. Nawe utawatwaa Walawi kwa ajili yangu mimi ndimi Bwana, badala ya hao wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wa wanyama wa wana wa Israeli. Mstari wa 42, Musa akahesabu kama Bwana alivyomwagiza, wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli.
Amen. Mungu alikuwa anatengeneza watu watakaomtumikia, na alipokuwa anatengeneza watu wanaomtumikia, anamwambia Musa, nitengee malimbuko, nitengee wazawa wa kwanza, na wazawa wa kwanza na mali zao wasihesabiwe. Sasa tuwahesabu kabila la Lawi, maana nitatumia kabila moja kunitumikia. Kwa hiyo hawa Walawi watakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Musa alikuwa ametoka kwenye hilo kabila pia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anasema nitafunga siku 7, masaa 12, 12 na kunywa maji tu? I am praying for my destiny. Lakini ni mpaka jambo liwe baya kabisa, jambo liharibike, uanze kutumiwa message za vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kutumiwa emoji za mashetani ndio uanze kufunga. God is good all the times. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu atusaidie vijana, tukatoe maisha yetu kuwa malimbuko, tukajikatae. Kubali kujikana, na Mungu anajua una udhaifu, lakini Mungu haachi kukutumia kwa sababu ya udhaifu wako. And don't confuse weakness and wickedness. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mungu anajua weakness yako, na kama upo hapa una wickedness pia Mungu anaijua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata acha kukutumia akikuona unajibiidisha.
God is good all the times. Kafanya utumishi kwenye sehemu yako kwa jina la Yesu. Amina. Anza kumtumikia Mungu, hakikisha maisha yako yanamtumikia Mungu. Anza kurelease potential yako. Potential inatoka wapi? Sio kwenye copy and paste. Ifike hatua uanze kukisikia uanze kukitumikia unachokisikia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona kitu cha ajabu sana, watu wajinga wana confidence sana. Bwana Yesu asifiwe. Wajinga wana confidence na wanakuwa maarufu. Umeona hilo? Kwa nini wewe mwenye hekima mtakatifu usirelease kitu kilicho ndani yako watu wakasikia mema? Kwa nini usirelease kile ambacho unajifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu watu wakakipokea wakavuka? Kwa nini unaacha wajinga ambao wana confidence katika ujinga, wanajua wanachekesha katika ujinga wao, wanaendelea kushika hatamu? Mungu akusaidie maisha yako yakawe sadaka. Mungu akatusaidie kama vijana maisha yetu yakawe sadaka. God is good all the times. Msomee hiyo hesabu.
Kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 40 mpaka 51. Imeandikwa, kisha Bwana akamwambia Musa, wahesabu waume wote wazaliwa wa kwanza katika wana wa Israeli tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, uyahesabu majina yao. Nawe utawatwaa Walawi kwa ajili yangu mimi ndimi Bwana, badala ya hao wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli, na wanyama wa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wa wanyama wa wana wa Israeli. Mstari wa 42, Musa akahesabu kama Bwana alivyomwagiza, wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli.
Amen. Mungu alikuwa anatengeneza watu watakaomtumikia, na alipokuwa anatengeneza watu wanaomtumikia, anamwambia Musa, nitengee malimbuko, nitengee wazawa wa kwanza, na wazawa wa kwanza na mali zao wasihesabiwe sasa, tuwahesabu kabila la Lawi, maana nitatumia kabila moja kunitumikia. Kwa hiyo hawa Walawi watakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Musa alikuwa ametoka kwenye hilo kabila pia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Musa alitoka kwenye kabila la Lawi? Nani anajua kwa nini Musa ametoka kwenye kabila la Lawi? Kabila la Lawi liliwahi kuua, liliwahi kumwaga damu. Kwa hiyo Mungu kulitakasa lile kabila. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Yakobo walivyobakiwa dada yao wakina Lawi, wakaenda kulitairi kabila lingine, na wakati wanaume wanaugulia kutairiwa kwao, wakaenda wakachinja kabila zima. Kwa hiyo siku wakati baba anawabariki wale hakuachia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kuitengua ile, maana alikuwa na agano na kabila la Lawi, akamleta Musa kama limbuko la kabila la Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukatoka kwenye familia ambayo inakuabudu, kuna kuabudu sanamu, inakuabudu vitu vya ajabu ajabu. Mungu akikufanya Mlawi wa hilo kabila, lazima kuna kipindi kwenye maisha yako utakuwa kuna kukimbia kimbia. Lazima kuna kipindi cha kuwa misunderstood. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alikuwa misunderstood mara nyingi sana kwa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa na elimu. Biblia inasema Musa wakati anakuwa equipped, anaandaliwa, Biblia inasema he was mighty in deeds and in words. Amin. Alikuwa hodari katika kuongea, ingawa na kigugumizi, lakini Biblia inasema he was mighty in deeds. Alikuwa ameishiba elimu ya Misri vizuri, alikuwa anaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa anaweza kukaa kwenye palace maisha yake yote, lakini akachagua kutokukaa pale, akachagua kushuka kwa ndugu zake, kwa sababu alikuwa yeye ni limbuko. Unapotoa limbuko, tegemea Mungu kuamsha utumishi. Unapotoa limbuko, tarajia Mungu anaifikia mpaka familia yako. Unaweza usione sasa hizi kwamba kuna watu wameshakuwa captured na Mungu, lakini kule kukufuatilia kwa siri kunaonyesha kabisa kwamba wamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajui kama ndugu zake wanafuatilia kila unachofanya, kila unachoposti, kila unavyoenenda, wanafuatilia huyu kabadilika kweli. Na wakishakuja kujiridhisha, ndio pale na wenyewe wanasema kweli Mungu wake ni Mungu. Lakini mwanzo watu wanaanzaga na mokari. Nasema ha, mama kaokoka, mama mchungaji, tuone. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mara ya kwanza kabisa nilivyookoka nikarudi sehemu tulipokuwa tunaenda kukaa na marafiki zangu, panaitwa Jobless. Tukafika, nilipofika mara ya kwanza kuna rafiki akaniuliza, umeokoka kweli? Nikamwambia eh. Ah, siamini. Akanipelekea mkono moja kwa moja kwenye mdomo, akanishika mdomo, akaniambia jamani, kweli hujakasirika, kweli umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Alivyonishika ni very provoking, lazima utarusha neno, lakini katulia kimya. Akaniambia sasa umeokoka, acha kuvaa kaptula.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wasiookoka kuna namna wanakushape kwa yale wanayoongea. Anaanza kukwambia ukinyoa hivi, anakwambia hapana, usifanye hivyo mchungaji. Lakini baadaye hawa wanakuja kuomba maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja wanasema mchungaji, omba huku biashara yangu haiendi, lakini wameanza na mokari. Najua huko hapa watu wanakumoki unavyoenda kanisani. Ukiposti picha umeinua mikono wanasema ameshindwa maisha. Hapana, wanasubiri kujiridhisha ndani yao kama kweli huyu ndio limbuko letu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu kweli ndio atakaye tupresent mbele za Mungu, alafu kuna siku watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hizi wataanza na kukukosoa, na wanakukosoa vile ambavyo wao wenyewe wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kubali kuwa limbuko kwa jina la Yesu. Nilikwambia madhabahuni Yesu aliidharau aibu. Aliaibika lakini aliidharau aibu. Na wewe katika wokovu, katika kuwa limbuko, katika kujitoa, ukishaamshwa roho kuna vitu vitakuaibisha. Kuna watu wataanza kukuongelea kama mmoja aliyeshindwa, kwamba tulikuwa naye vizuri, biashara zake zilikuwa zinaenda, lakini saizi kashuka akakimbilia kwa walokole. Walokole na kanisa lao wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndio maana kajichanganya pale kusudi wamwashe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hizo mtakatifu zinakukuta, si ndio? Tegemeo la pili. Tegemeo la pili unapotoa limbuko, tegemea Mungu kukupa utayari na hekima na mbinu za kuweka akiba. Tegemea Mungu kukupa utayari na hekima na mbinu za kuweka akiba unapotoa limbuko. Unapotoa limbuko kwenye kile chanzo unachotolea limbuko. Tegemeo la pili ni kumtegemea Mungu katika kukuhekimisha. Na katika utayari, wakati ananifundisha Mungu kwenye hili somo, ameniambia utayari ndani yake, kitu cha kwanza ndani ya utayari kuna hatua. Kwa hiyo Mungu anapoachilia utayari, anapoachilia hekima, ndani ya utayari kuna hatua. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Akaniambia ndani ya utayari kuna hatua, kuna kujitathmini, kuna kujikosoa. Unapotoa limbuko, Mungu akiachilia utayari, anakupa kuyakosoa maisha yako, uone kama kuna hatua. Mtakatifu ambaye unayapima maisha yako na unaangalia miaka mitatu nyuma, unasema miaka hii mitatu yote sijapiga hatua, wewe ni bora sana kuliko yule asiyejikosoa. Kuna watu hawajui kama hawapigi hatua na wanaishi na bado wanafanya starehe na bado wanafurahi, lakini wewe ambaye umeona you are uncomfortable mpaka umekuja usoni kwa Mungu kumtafuta, umeona kwamba maisha yangu hayapigi hatua, kila siku nazunguka narudi pale pale. Maana yake Mungu ameachilia utayari wa kujitathmini. Mungu ameachilia utayari wa kuwa tayari kukosolewa. Mwenye hekima yuko tayari kujikosoa na kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamdai Mungu hekima, kuwa tayari kukosolewa, kuwa tayari kufundishwa, kuwa tayari kukemewa. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mithali 3, na hii Mithali tutairudia tena hapo mbele. Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Mithali sura ya 3.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10 imeandikwa, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Piga mstari kwenye ghala. Anasema mheshimu Bwana, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Kwenye ghala pigia mstari. Bwana Yesu asifiwe. Anapoongelea ghala ni kukujaza pale ambapo unategemea akiba kwa ajili ya kesho yako. Anapozungumzia ghala, sio wote humu ndani wana maghala, lakini Mungu anazungumzia kukufikirisha kuhusu akiba, kukufikirisha kuhusu kupungukiwa kesho. Ni mara ngapi Mungu anatuambiaga madhabahuni kwamba kesho mafuta yatapanda bei, kesho kuna kitu kitapanda bei? Kwa nini anasema vile? Kwa sababu huduma yetu wakati tunaanza, nilikwambia nilipeleka limbuko sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapeleka sadaka, nikamwambia Mungu, hii ni sadaka yangu, ni limbuko langu la kuanzia na kwenda kuanza madhabahu. Najua madhabahu ina mishale mingi, kuna vitu vingi sana vya kutaka kukutoa katika nafasi. Limbuko langu hili hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anakuelewesha wapi patakuwa pakame mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana ukiwa umeokoka na ukaanza kupata usingizi wa kiroho pasipo kujua. Watakatifu wengi ambao wanalala hawajui, si ndio? Unakaa hivi lakini unapoamka ndo unajua kwamba nililala.
Si ndivyo? Na ndivyo usingizi wa kiroho ulivyo. Unapoanza kukosa appetite kidogo kidogo na mambo ya Mungu, unapoanza kukosa kidogo kidogo hofu ya Mungu, unapoanza kidogo kidogo kusema kwamba nikifunga nitakufa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali inawatokea watu wengi sana. Unaweza ukawa ulikuwa unafunga, lakini ukipumzika mwezi mzima, siku ya kurudia funga unawaza jinsi gani ambavyo utachoka unaposimamaga pale kuhudumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Imesha kupata hiyo hali. Kuna kipindi nilipoteza neema ya kufunga. Wakaenda kanisani wakaombea neema ya kufunga, nikawa naenda nyumbani na kula. Wakirudi wakiombea kufunga, naenda nyumbani na kula. Wakirudi wakiombea, naenda kula. Nikamwambia Mungu, naomba unirudishie neema ya kufunga. Sasa nilikuwa nakula kwenye mgawa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akaniambia badili njia. Nikapita njia nyingine. Hiyo njia ina mambwa na mimi sipatani na mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda na wafuga, lakini natamani kuwafuga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa mtu mwingine. Akaniambia pita huko. Nikapita, akaniambia usile ukifika na huko nyumbani. Nikajikuta nafunga wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza inakuwaga ngumu, lakini hatua zinazofuata zinawezekana. Kuna watu wameokoka wako hapa, wana afya, hawana vidonda vya tumbo, figo nzima, maini mazima, kongosho nzima, moyo mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ubongo pia ni mzima, lakini wanaamini wakifunga siku tatu kavu wanakufa. Na wapo hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Try to lock yourself up in 3 days at home. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema jaribu kujifungia siku 3 na uweke maji karibu, na uyaweke karibu wakati kwenye ufahamu yako mbali, kwamba unajua maji ukiyaweka karibu, ukisema nikizidiwa nitayanywa, hata usipozidiwa utayanywa. Amina. Kuna kitu tumeweka kichwani kwamba nikifunga nikizidiwa. Kwa hiyo ndani kunakuwa kuna kaa favorite, asikae ndani wakati umefunga. Kama unapenda sambusa, Bwana Yesu asifiwe, za nyama ya kuku zisiwepo ndani wakati umefunga. Unajua microwave ile pale na sambusa ziko frijini, hapo utafunga. Lakini kama umeamua kumtafuta Mungu, utatoa tumbo lako kuwa limbuko. Utatoa muda wako kuwa limbuko mbele za Mungu. Tegemea wakati wa kutoa limbuko, Mungu anajaza akiba katika fikra, na akiba ikiwepo kwenye fikra itakuwepo na mfukoni. Ni hatari sana kuwepo na mfuko mnene wakati akiba haipo kichwani. Ndio kuna baadhi ya watu especially wanaopata kila siku, kama umewaona watu ambao wana uhakika kitaingia kila siku, many of them hawana akiba. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu wanajua nitapata tena kesho, na ule mrija ukikatika, they hope something is going to happen in the future, kwamba kuna siku itatokea, siku isiyokuwaga na jina. Bwana Yesu asifiwe. Nasisitiza tena, nasikia mzigo sana wakati naomba leo. Mungu ananiambia ombea vipawa vya mipira kwa vijana. Kuna watu wengi wamepewa mabilioni na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa uchunguze hili. Sijui kama nalisema ni sawa, lakini lipokee. Watu wengi wenye maisha ya chini wanazaa watoto wengi sana wenye vipawa vya miguuni, mpira. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri wengi, huwezi kukuta tajiri kazaa mcheza mpira. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara chache sana, na wao ndio wako kwenye position nzuri ya kuwa sponsor, kuwa push kwenda kwenye soko la kidunia. Kwa hiyo maskini huku anazaa mtoto ana kipawa cha mpira, lakini kuna kitu katika hanga. Watakatifu, Biblia inasema haki huinua taifa, ikiwepo na michezo. Fuatilia kwa nini Brazil imeinua vipawa vile. Mji wao mkuu unaitwa Rio de Janeiro, Kristo mkombozi. Rio de Janeiro manake ni Kristo mkombozi. Kwa hiyo Kristo anasimama na Rio, anawainua kina Ronaldinho, anawainua kina Ronaldo, anainua watu wakubwa kwa sababu ya lile jina pale. Ni nini Tanzania imefanya kuruhusu vipawa vivuke miaka 19? Sijui kama umejiuliza hilo. Wewe mwenyewe una watu unawajua walikuwa wanacheza sana zamani. Biblia inasema hakikufanyika kitu bila Mungu. Hata kipawa hicho kwenye miguu ni Mungu. Lakini ni wangapi wanaombea taifa vipawa viinuke ili kukwenchi umaskini? Inakuwaje West Africa kwenye mataifa ambayo tunalingana aina ya hali ya maisha, ama wengine wako duni zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Wanainua vipawa na tunaviona kwenye timu kubwa. I am not here to preach football. I am preaching talents and gifts. Kwamba hizo talent na gift zinatoka kwa Mungu. Inakuwaje kuna taifa moja linajulikana kwamba watu wao wakisoma wanakuwa great engineers, wanakuwa great doctors? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu wamediscover talent zao. Ni wangapi katika Yada wamediscover their talent and gifts? Lakini watu wengi sana ukiwauliza wanakuambia, kuna mtu nilikuwa namuombea nikamwona anakokota mpira hivi, alafu watu wengi sana wanashangilia, watu wanafika karibuni 60,000. Nikamuuliza, rafiki yangu, naona hichi na hichi, akacheka. Akaniambia ndio, ninacho kipawa. Unakifanya nini? Naambia sifanyi kitu, saizi nasoma engineering.
Yani sina kitu nitakachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Amewahi kunichorea flyover, akaniambia hapa ikiwekwa hivi, ikiwekwa hivi, ikiwekwa hivi, hakutakuwa na foleni kwenye mji wowote. Ana kipawa kikubwa sana, lakini muda unapigana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa limbuko kama mzazi, Mungu anakujaza akiba, haukatii tamaa vipawa vilivyo ndani ya watoto. Roho ya mzazi kiamshwa. Uamsho unazimikaje kwenye eneo? Uamsho unazimika kwa sababu ya kurelax, kwa sababu unajua kila kitu kipo mstarini. Kanisa la Tanzania halikuwaga hivi zamani, watakatifu. Nikwambie, hata kama sikuwepo zamani hizo, lakini kuna vitu nakumbuka. Kanisa lilikuwa la moto sana. Katikati ya kanisa kuna watu wanaona kila kinachoendelea. Akiingia mchawi wanajua, akiingia mtu mbaya wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Maajenti wakaanza kuingia nyuma kabisa ya kanisa wakielekea mbele, mpaka wakaweza kupenya madhabahuni. Wakasimama maajenti madhabahuni, na ndipo kanisa likafa. Sio kama unaelewa. Kanisani alikuwa akiingia mtu mmoja mwenye doa, kanisa zima linajua kwamba fulani ana shida. Bwana Yesu apewe sifa. Fulani ana shida, na watu wanaweza wakanena kwa lugha, mwingine akatafsiri. Sio kama unajua hiyo. Na naomba hiyo karama iwepo katikati yetu. Kuna watu wananena kwa lugha ya mbingu kabisa, na mwingine anatafsiri, na anayetafsiri anakuwa sio mbea, anaenda straight kwa mchungaji, anasema wa pembeni yangu alikuwa ananena kwamba mchungaji, umeletewa kiatu na kiatu ulicholetewa kina shida. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyokuwa na kanisa. Wengine ambao walirelax wakasababisha hizo roho zikafika mpaka kwenye uongozi, wakatoka kwenye wahudumu wakaja kwenye mashemasi, wakaja kwenye wazee wa kanisa, na mpaka wakatokea wachungaji, maajenti wa kanisa, ndio yakadondoka. Nachokufundisha nini? Muda wowote mnapo relax ndio mnampa adui nafasi ya kupenya. Unapotoa limbuko, Mungu anaiamsha roho yako kukuonyesha wapi hapako sawa. Mtakatifu, ukiendelea kuona kila kitu kipo sawa kwenye maisha yako unapotea. Ukiendelea kuamini kwamba I don't have to move, I have to wait for God's time. I have to tell you today, God's time is now in Jesus name. Wakati wa Mungu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha Yesu watu walikuwa wanataka ishara. Yesu alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Yesu kipindi chake chote cha maisha amefufua watu watatu. Amina. Lazaro na mtoto wa mama mjane wa lango la Naini, si ndio? Na yule binti wa miaka 12. Bado anafufua vile, Mafarisayo wakawa wanataka ishara, wanataka afanye kitu mbinguni, labda pajichore. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia hakutatokea ishara isipokuwa ya Yona. Yona alikaa tumboni siku tatu, alikuwa anawaambia nini? Hamtaona ishara nyingine isipokuwa kufa kwangu na kufufuka. Maana yake walikuwa wanataka ishara, wakati Yesu pia ni ishara. Mtakatifu, nataka nikwambie kitu. Kwa jinsi ulivyokuwa miaka mitatu iliyopita, wewe kuja kanisani Jumatano ni ishara. Amina, si unajua hilo? Jinsi ulivyokuwa, piga picha miaka mitatu iliyopita, makoti uliokuwa unavaa, Bwana Yesu asifiwe. Viatu ulivyokuwa unapiga, Bwana Yesu apewe sifa. Minyoo uliokuwa unaweka kichwani, leo kuja kanisani Jumatano ni ishara. Kwa hiyo ukiwa ishara, watu wengi sana watataka ufanye ishara an extra mile ili wakuprovoke. Usikubali ukijijua we ni limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka za limbuko za wengine waliopita zimeamsha nafsi yako. Mungu anasubiria za kwako ziamshe nafsi ya wanaofuata. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu anatenga kabila moja, lakini sasa hizi hataki kabila moja, anataka mmoja mmoja katika kila kabila. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yohana sura ya 12. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 40. Je, wewe ni mzito na unashindwa kuweka akiba kwa ajili ya maisha yako ya baadaye? Hebu jitathmini juu ya utoaji wako wa sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapata uzito sana wa kuweka akiba, of which najua hichi watu wengi wanacho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mwalimu Emilian Busara alikuja akafundisha sana hapa juu ya pia ya kuweka akiba, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi bado wanazo zile notes na wameweka moyoni kwamba nitafanyia kazi, ama tumlete tena kwa ajili ya revival, si ndio? Tutafute mwisho mmoja wa mwezi tumwambie mwalimu njoo tena utu revive, maana zile notes tumefunga na zile notebook tumehifadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie mtakatifu, ukajitathmini kama ni mzito kuweka akiba yako ya kimwili, ni kwa sababu pia akiba yako ya kiroho haipo. Akiba ya kiroho inaamsha akiba yako ya kimwili. Biblia inasema mahali hazina zako zilipo ndipo itakapokuwapo na nafsi yako. Maana yake unatakiwa kuwa na akaunti mbinguni, unatakiwa kuwa na akaunti duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna shuhuda ya binti mmoja ambaye alikuwa anafanya huduma kanisani miaka mitatu. Anafanya hudumu hivi hivi, anabeba watu, anaombea, anabeba, anasafisha kanisa, anafanya vitu kama hivyo. Na alipomaliza miaka mitatu akaanza kubackslide. Akaanza kurudi nyuma, akaanza kurudi nyuma. Alipokuwa anarudi nyuma akaonyeshwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Anatumwa kwake, anaambiwa nenda kamwambie huyo binti anayoyafanya sasa hizi nyumba yake mbinguni huku inatingishika na hajamaliza kujenga. Angekuwa amemaliza kujenga kwa anavyotetereka saizi ningemchukua, lakini hajamaliza ujenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumbe alikuwa anabomoa alichokijenga mbinguni kwa vile alivyoanza kucompromise spiritually. Aliporudi katika toba akarudi katika huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, unapofanya huku duniani ni vile ni ngumu sana kuona mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapofanya duniani, Mungu kuna kitu anafanya mbinguni. Na kwa nini na confidence sana ya kufundisha somo la sadaka? Ninajua jinsi ambavyo Mungu ananichallenge and how I do it. Bwana Yesu asifiwe. Many times Mungu ananiambia take, put, fanya hivi, fanya hivi, mguse fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilikuwa sijui kama anaumwa, Mungu akaniambia fulani anaumwa, na ninavyozidi kuchelewa nazidi kukosa raha, nazidi kukosa raha. Niko nyumbani nasema Mungu nitatoka, naingia natoka, nafanya hivi, Mungu anaiondoa mpaka amani ikaondoka yote ndani. Ananiambia nenda katume hela, nenda katume. Nilipotuma, nilipompigia, Bwana Yesu asifiwe, ni mjane nadhani nilishashuhudia. Akaniambia naumwa jino sana sana, naumwa kupita kiasi, na nilikuwa nimekaukiwa kila kitu. Wewe ni solution kwenye maisha ya mtu somewhere. Nasema wewe ni solution. Mungu akakufanya ukakutane na huyo mtu ukayabadilishe maisha yake. Kila level ya maisha uliopo sasa hizi ambayo unaomba kuvuka ni prayer point ya mtu mwingine. Si unajua hilo? Hii level ambayo unataka kuvuka sasa hizi ni prayer point. Kuna mtu sasa hizi anaomba, Bwana Yesu asifiwe, anafunga kwa sababu ya kupata hicho ambacho wewe unataka uvuke. Kwa hiyo wakati tunataka kuvuka, tuhakikishe tunamwambia Mungu asante. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nisome.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 40 imeandikwa, amewapofusha macho yao, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wamepofushwa, wamefanywa wazito na wanachoepushwa ni ili wasiongoke wakapona. Kwa hiyo kuna uzito katika kuweka akiba mbinguni, kuna uzito katika kuweka akiba duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu yanategemea sana akiba iliyopo juu. Amina. Maisha yako binafsi, mtakatifu, katika kila unalolifanya usisahau kwamba ninatakiwa weekly, daily, monthly kuweka akiba mbinguni. Kuna watu wanashambuliwa sana kwa sababu hakuna akiba mbinguni. Sasa ukikosa akiba inayokupresent mbinguni cash wise, effort yako, Bwana Yesu asifiwe, effort yako, ile kazi unayofanya kwa ajili ya kingdom ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajionyeshi, lakini sirini wanasimama na huduma kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanasimama na huduma kweli kweli. Ukute yeye ni financial controller kweli kweli. Ukute yeye ni mwana maombi kweli kweli. Ile akiba unayoifanya ni sadaka yako kwenye hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wakereketwa wanaipigania huduma sirini, sio hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kuomba, kufunga kwa ajili ya madhabahu, na hiyo ndio sadaka halisi Mungu anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuyatoa maisha yako sadaka kwa jina la Yesu. God is good all the times. Yes. Fungua pamoja na mimi. Tegemeo la tatu, uzalishaji. Tegemea Mungu akikusaidia kuongeza uzalishaji katika eneo lako ambalo hiyo sadaka ya limbuko imetokea. Tegemea kuona Mungu akiongeza uzalishaji unapotoa malimbuko kwa ajili ya kazi fulani. Tegemea Mungu. Ninavyokuambia mategemeo, manake haya mategemeo kesho yakawe prayer point zako. Kwa kuwa Mungu nilikutolea limbuko nilipoingia kwenye ile ofisi. Kwa hiyo moja ya mategemeo niliyojifunza kanisani ni kwamba katika hii kazi kutakuwa na ongezeko. Ndio pale unapoona kazi ndogo sana inazaa biashara pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale unapoona kazi ya kawaida sana, lakini mtu anakuambia nina kitega uchumi 1 2 3, nina vitu nafanya huko pembeni, kwa sababu ile kazi imewekewa nguvu ya multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa kupitia sadaka zako kupita kiasi, hata zikiwa kanisani, wakati wa maombi ziweke mbele, ziweke kwenye meza yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia kabisa Mungu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ninaomba, maana ulisema nikitoa nisiongee mbele za watu, hata mkono wangu wa pili usisikie, lakini nikiwa mbele zako I have the confidence to say that I did for your kingdom. Sasa kwa kuwa nimefanya, ninaomba sadaka hizi Mungu zikapite, they are opening the way. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sadaka zinafungua milango. Ninaomba sadaka fulani, nimesikia natolewa sadaka, mimi nacheka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninacheka kwa sababu kuna kitu kinaninenea mbele. God is good all the times. Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Mambo unayojifunza ukayaweke katika matendo. God is good. Mithali 3. Mithali 3, rudi tena Mithali 3. Soma mstari wa 10.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 10 imeandikwa, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Mstari kwenye mashinikizo yako yatafurika divai mpya, mashinikizo yako yataongezwa. Yaani pale ambapo unapatarajia ulipotoa pataongezwa. Anasema ndipo mashinikizo yako yatakapofurika, sio tu kujaa, yatafurika divai mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwahi kufundisha kwamba sadaka inaweza kutengeneza mahusiano yako na spirit. Ukitoa kwenye madhabahu unatengeneza spiritual communication. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim aliongeleshwa na Mungu juu ya wana wa Israeli kwenda utumwani miaka 400 baada ya kutoa, akaweka sadaka sehemu na akakaa pale anailinda kama kichaa, analinda ili mwewe wasije wakaila. Wakati anailinda anasikia uwepo wa ajabu umeshuka. Mungu anashuka anamwambia, ulipotoa hii sadaka, I am revealing the future that you will not see. Kwa maana nyingine, Ibrahim alimsikia Musa na Musa alimsikia Ibrahim. Hawakuonana, lakini in the realm of the spirit walikutana. Hapo pameeleweka? Jamani, Musa alitangulia, Ibrahim akafuata, si ndio? Umeona watu walivyoitika? Umeona balaa hiyo? Umeona balaa hiyo watakatifu? Musa akatangulia, Ibrahim kafuata. Watu wafanya ngwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alianza jamani, akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu ndio akatokea wenzake miaka 400 kwenye utumwa. Katikati ya miaka 400, miaka ya mwishoni kwenye ule utumwa ndio akazaliwa Musa. Musa ambaye hajakutana hata na Yakobo hata na Yusufu amjui, lakini Musa akakutana na mifupa ya Yusufu akaieleka. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa na ile mifupa kwenye mbeleko, anakwenda nayo wapi? Kanaani kuizika. Anajua hii ni mifupa ya babu aliyetoa sadaka. Aliyetoa sadaka ndo tukapita kwenye hii path yote. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa ya Yusufu ikarudi Israeli. Umenielewa mtakatifu? God is good all the times. Yote hayo yalifunuliwa kupitia sadaka. Kuna mambo ya familia yako yakifunuliwa utashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya familia yako. Mimi na pasta mwenzangu associate tumejizatiti kwenye hilo eneo. Tunasema tutachimba tujue ukoo wetu una asili gani, umetokea wapi, mababu wakoje, walikosea wapi, ili sisi tupatie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachimba na kuchimba na kuchimba, seriously speaking, mpaka kwa kuuliza waliotangulia, mpaka kwa kutafuta walio wakubwa kwetu sana, kuwauliza shida ilikuwa wapi, nini kiliharibika, nini kilikaa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu uko hapa, lakini kuna ndugu zako, Bwana Yesu asifiwe, tena wako mbali. Kama ni Mkuria, maana ndugu zako wako hapo tu Kitunda. Bwana Yesu asifiwe. Wapo Kitunda hapo wanasemesha kaburi. Hawapo Mara, amina, hawapo Rorya, wapo hapo Kitunda, wana kaburi lao la babu walimzikaga hapo, wanaendelea kukeketa na huku uchumi wako unakeketwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuongelea hizo habari baadaye huko za ukeketaji, uone jinsi gani ile damu inavyonena kinyume. Amina. Kwa hiyo kuna watu sasa hizi wanatoa sadaka, wanafanya very contrary to the God you believe in. Na wapo katika hiyo hiyo familia, wapo wanasota kwenye makaburi, wanafanya vitu. Mungu anataka ukajue, when you have knowledge you pray different. Amina. Yako haiwezi kusoma kwa sababu vitabu vimefungwa kiroho kwako. Kitabu kinapofungwa katika ulimwengu wa roho kinafunguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kabla ya kusoma neno unaweza kuachilia damu ya Yesu. Even one week unaiombea tu Biblia, Biblia inaanza kuwa tamu. Biblia isipokuwa na imani, ufahamu na utamu ndani yake, huisomi.
Utaipenda series, maana series ndio ina utamu. Kumbuka Biblia inasema Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo kwa kuwa tulizaliwa in sinful nature, sin seems easy to do. Si ndio? Dhambi inaonekana ni rahisi ukikaa kwenye series. Jamani, si unajua kuna series ni dhambi. Kuna series, kuna Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sinema ya mzamani sana kama mnaikumbuka, ambao mnaikumbuka. Mtoto alimtoka mtu tumboni pwa, afu akaanza kumwambia open your mind. Yule mtoto alinisumbua miaka karibuni miwili. Kila nikitaka kulala namuona kwenye maono ananiambia open your mind. Yale sio maono, niliyatengeneza. Kuna sinema zinaingiza ushetani ndani ya mtu, na huko hapa unafuatilia, lakini kwa nini hauna ladha kwenye Biblia, una ladha kwenye zile sinema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaoijua True Lies, jamani, niliangalia ikaanza kunitorment. Ikaanza na wakati wakubwa wanaangalia wanakuambia nenda kalale wewe, lakini hutaki, unaenda koridoni unabaki unaangalia hivi. Kule kubaki ule muda mchache ndo nikamwona ule mtoto anatoka tumboni afu anaongea. Na kibaya kuliko chote alipigwa risasi ya kichwa, kichwa ikapasuka. Kwa hiyo ile picha ikawa inanisumbua kichwani. Ni vitu gani mtoto wako anaangalia saizi? Unaweza ukacheka, lakini kuna vitu mtoto wako anaangalia, na ndio maana bad dreams cannot leave your child. Amina. Watoto mimi nikienda kuwaombea na wauliza, jamani watoto wenu kuna vitu nawaambia ukiota mwambie mama, ukiota mwambie baba, akikuhadisiaga ndoto ushangai. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyokuwa na umri huo ulikuwa unaomba unaota hivyo. Usipoisoma Biblia kwa imani, usipoisoma Biblia kwa ufahamu, alafu ukasikia ladha ndani yake, Biblia unasoma ili uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu sasa hizi Mungu akifungua mbingu akasema jamani hakuna moto. Amina. Ukifa umeishia kaburini, ukiishi utakatifu umekuja mbinguni. Kuna watu wengi sana wataacha wokovu. Watu wengi wameokoka kwa ajili ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu wanasoma neno kwa sababu kuna moto, kuna jehanamu. Kwa hiyo kwa sababu wanajua kuna jehanamu, wanasoma neno kwa sababu kuna ratiba. Kuna watu nimewaona kwenye ulimwengu wa roho mwezi wa 6 ile ratiba wameshamaliza. Sio kwa kumaliza kwa kusoma, wamemaliza kwamba wamesema enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Yes, dada Ndenje anaendelea kutuma mule ndani, dada Siti anatuma mule ndani, lakini kuna watu wameshamaliza kusoma wao Biblia, wameshafunga na ile stream ile nyekundu iko pale, anajua hapa nilipoishia, nitakapoamshwa nitakuja tu kupasoma. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba mchungaji alisema kanisani tusome Biblia mara moja kabla hatujafa. Kwa anasema nitaisoma tu. Nikupe pole mtakatifu. God is good. Judgment ya kwanza ya mwanadamu kwa Mungu akifika inaanzia kwenye Biblia. Itafunguliwa Biblia pa. Siku ya judgment watu wanafikiri Mungu atahukumu na kitu kipya. Atahukumu kwa katiba ya aliyokupa ya kimbingu inaitwa Biblia. Ataiweka Biblia mbele. Ukisikia utakuwa answerable, zihesabu hatua zako, vitu unavyofanya. Kwa sababu kweli utakuwa answerable, utajibu mbele za Mungu. Najua kuna watu ile ratiba ya Biblia wao wameshafanya. Na wanajitia moyo tutaanza Januari, kwa sababu Januari tunafunga, tunaanza tena mwanzo. Kwa hiyo Januari anasema nitajiequip sasa, nitainuka na nguvu mpya na nitahakikisha kabla hawajamaliza namaliza. Mimi zamani kabla sijaokoka nilikuwa nasoma novel hata 5 kwa mwezi. Ndio unajidanganya hivyo. Biblia sio novel, Biblia ina mihuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usome kimihuri, usome kwamba ninafungua muhuri wa kitabu nachoenda kukiingia. Ninanyunyiza damu ya Yesu nikapate kuelewa, nipate majibu yangu katika neno la Mungu. Ninanyunyiza. Biblia inasema aliyechinjwa akafanyika dhabihu, akatoa damu yake kama fidia, akastahili kukifungua kile kitabu. Sio swala la uweza, ni swala la kustahilishwa. Bana, Biblia haikuuliza nani anaweza, iliuliza nani anayestahili kukifungua kitabu na kuzifungua mihuri zake. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu akakusaidia ukazifungue wewe mihuri. Ukafungue kwa sababu damu ya Yesu ilishwamwagwa. Unapokuwa katika worship, ukimaliza worship unamwambia ninainyunyizia damu yako Biblia yangu, ninastahilishwa katika ulimwengu wa roho kuzifungua mihuri ambazo sizielewi katika hii Biblia, nikapate kusikia ufahamu mpya katika neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nikiwa narudi kutoka mkoani, nimechoka sana, Roho Mtakatifu ananiambia fungua Biblia, fungua Biblia, fungua. Nafungua, gari inacheza cheza, namwambia Mungu na nitasoma baadaye, ananiambia fungua, soma. Nasoma, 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 napata kitu katikati ya sura ya Biblia. Ananiambia hii utatembelea kwa siku kadhaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna spiritual code ukizijua unaongezewa nguvu. Ndio maana wanaita unlocking patterns. Yesu alivyokuja duniani alikuwa amekuja ku unlock pattern ya death. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chenye nguvu kuliko chochote kutokea Musa alipoleta torati ilikuwa ni mauti. Sio kama naeleweka. Mauti ilikuwa na nguvu sana kutokea kwenye torati, na mauti ndio ilikuwa ina mandate ya mwisho. Kwa hiyo Biblia inasema Kristo akaja, akafa, akafufuka, kuonyesha kwamba mandate ya mwisho haipo katika mauti, ipo katika love, na yeye akawa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mwanadamu kuna pattern anatakiwa azifungue. Mtakatifu, anza kuomba maombi ya ufunuo. Amina. Anza kuomba maombi ya ufunuo, mwambie Mungu unlock patterns. Unlock spiritual patterns. Nisitaki kuzunguka pale pale kila siku. Unlock patterns for me. Hallelujah. Wafalme wa Pili sura ya 4. Sadaka ya malimbuko inazaa maongezeko. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 mpaka 44.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 42 mpaka 44. Nitasoma. Tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale. Mstari wa 43. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini akasema, uwape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Mstari wa 44. Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa amepeleka chakula kwa Elisha, lakini chakula alichokuwa anakipeleka hakikuwa chakula cha kawaida, kilikuwa ni limbuko. Kwa hiyo Gehazi kama unavyomjua, ambaye hana imani, na ndio maana Elisha alimfungua macho akamuonyesha kwamba kuna jeshi la Mungu linatutetea siku alipovamiwa. Umenielewa mtakatifu? Kwa hiyo unaposikia mtumishi wake akauliza, niwape watu hawa wengi chakula hichi, hizi 100, maana yake chakula kilikuwa kidogo, lakini wanaotakiwa kupewa walikuwa wengi, na Gehazi haamini ndani yake, lakini Elisha anajua nguvu iliyo ndani ya limbuko. Akasema, unaposikia anasema waandikie, maana yake waketishe watu safu safu, alafu anza kugawa hicho chakula. Sio chakula cha kawaida, ni limbuko. Kwa hiyo hicho chakula ndani yake kina ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na ndio maana nakushauri kama unajijua unaweza kucontrol temper yako, unaweza kujicontrol kuishi na watu wengine, tafuta yatima ukae naye, tafuta mjane, tafuta mtoto yatima ambaye utamlea katika misingi unayoijua wewe tokea mdogo. Usitafute mtu ambaye atakuja kuwa mshindani wako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni mdogo, ambaye hata siku ambapo anakuja kujua kwamba wewe sio mzazi wake amekuwa mkubwa. Amina. Tafuta mtu wa hivyo, manake kila mnachokula ndani kuna limbuko linakula. Sio kama umeelewa. Nafaka yako ndani haiishi, kwa sababu Mungu anajua ndani ya hiyo nyumba kuna mwanangu ambaye anakula malimbuko ya nafaka yao. Ndio watu wengi wamefanikiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, hizi pattern za kutoa wanazijua mpaka watu wasiookoka wanajua katika kutoa kuna kutengeneza kibali na maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo hapa ni watu wachache. Muujiza unaona Yesu alimultiply mikate ulianza kwa Elisha. Hapa wanapoongelea kwenye Wafalme, vyakula vilimultiply, vilikuwa havitoshi. Ndio maana mstari wa 33 Gehazi anauliza, anasema niwaandikia wa watu, niwaketishe safusafu ili tujiaibishe, maana mikate iko 100. Maana yake kuna nguvu ya maongezeko katika limbuko, nafaka ya limbuko. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Unanielewa mtakatifu? Anayetoa sadaka ya limbuko na anayepokea sadaka ya limbuko wanapata wote baraka, lakini zinatumika tofauti. Wote wanabarikiwa, anayetoa na anayepokea. Limbuko linatembea na baraka za pande mbili. Kwa hiyo anayepokea limbuko kuna baraka anapokea, kuna baraka zinaachiwa juu yake, na anayetoa pia kuna baraka, lakini zina function tofauti. Kwa hiyo Mungu atakapokuingiza kazini ujue kabisa kwamba limbuko ninapoenda kulitoa pale ninamfanya yule mtu anabarikiwa, lakini kwangu pia kunabarikiwa. Kuna watu wengi sana wamestaki kwenye vyeo vile vile muda mrefu kwa sababu yes, they are praying and they are giving in church, lakini for the start, mwanzoni huku ni nini kiliwapresent mbele za Mungu? Hawakuwahi kutoaga malimbuko.
God is good all the times. Tegemeo la nne, Warumi sura ya 11 mstari wa 16. Tegemeo la nne, tegemea Mungu kukusaidia uwe na matumizi mazuri juu ya kile kilichobakia toka ulikotoa hiyo sadaka ya malimbuko kumpa Mungu. Tegemeo la nne ni kutegemea Mungu kukupa matumizi mazuri ya kilichobakia. Warumi 11:16.
Kitabu cha Warumi sura 11 mstari wa 16 nitasoma. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema limbuko likiwa takatifu na shina litakuwa takatifu. Mungu akakusaidie sana. Nahimizwa kumwambia mtu, Bwana Yesu asifiwe. Nahimizwa kumwambia kuna mtu msimu wake mpya umeanza, lakini anajihurumia sana. Anajihurumia, anahisi hawezi kushinda na maji, huwezi kusimama kazini na maji. Nasisitizwa tena kumwambia kuna mtu Mungu ananiambia ingia kwenye maombi binafsi. Amesha kuonyesha ndani kwamba kuna hatua unatakiwa kupiga. Wakati unaabudu mwanzoni mwa ibada, nimeona kuna simu ya mtu inaita hivi, lakini ni kama inaita chini ya maji. Ye haisikii wala hasikii vibration. Ni kwamba by today you are supposed to be called by someone. Upo na kuona. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anatarajia simu ambayo inakwenda kubadilisha vitu kwenye maisha yake, lakini hajajidhabihu. Nataka nikwambie Elisha aliitwa na wana wa manabii wakamwambia tumepoteza shoka la kuazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wana wa manabii walikuwa wanaongozana na Elisha. Ukiwafuatilia for the record wanaonekana ni watu ambao kwa kipato walikuwa chini. Maana kuna mmoja alikufa akaacha madeni, yule mama ambaye alidaiwa watoto waende utumwani. Sasa huyu mwingine alikopa, aliazima shoka, alipokuwa anakata miti likazama. Elisha akamwambia limezamia wapi? Akasema ni hapa chini. Elisha akachukua kijiti akatupa juu ya maji, shoka likaelea. Umenielewa mtakatifu? Nimeeleweka mtakatifu? Nachojaribu kukwambia kuna vitu vya watu naviona vimezama chini ya maji. Na sasa hizi wanalia, wengine wanasema kwanza tumeacha lilipozama nitupe kijiti. Na kutupa kijiti ndio huku nakwambia go and fast my friend. Nenda kafunge mtakatifu. Yani kama bado simu inakushinda kuna sehemu hujavuka, jitahidi hata wiki moja simu ikae pembeni basi. Kama ukishindwa wiki, siku mbili, mbili tu, mbili tu. Mbili za kuwasha tena kibali chako, simu iwe pembeni. Na sisitizo kumwambia hivi, huyo mtu yupo katikati yetu. Labda mmoja au labda wawili, wako kama watano. Mungu anasema funga, kunywa maji, kunywa maji, weka glucose, omba. Kuna mtu naona shoka lake limezama chini, linatakiwa lielee. Aliko mbali, aliko mbali. Yule ukisikia wale wana wa manabii walikuwa wanalia, maji yalikuwa ni running water, watu wa Mungu, ni maji yanayokimbia. Kwa hiyo ukisema uzame hapo utaibukia kule, utakufa. Kwa hiyo wakawaza, tumekuja kukata miti ili tufanye nini? Tujenge hema ambazo tutakaa na huyu nabii mkuu pia Elisha. Na sasa wakati nakata nimeangusha shoka. Kwa hiyo akaanza kulia, anamwambia Elisha, nimeangusha shoka la kuazima. Elisha akamwambia that's not a problem. Unaposikia Elisha aliambiwa limezamia hapo, usifikiri kwa pale pale. Kama maji yalikuwa yanakimbia lilitembea, lakini it was a miracle, na ndio maana it's recorded. Amina. Akatupa kijiti pale pale, Biblia inasema shoka likaelea, wakalichukua. Shoka lako likaelea kwa jina la Yesu liokote. Natupa kijiti kwenye hayo maji, shoka lako likaelea kwa jina la Yesu. Namuona mtu ambaye anatakiwa kupigiwa simu toka muda mrefu, naona simu inaita chini ya ndoo ya maji. Yoyote ambaye wamezika simu yako chini ya ndoo ya maji, ninatuma damu ya Yesu Kristo. Yoyote ambaye wamechukua kitu chako ili usipige hatua, ninatamka kwa jina la Yesu, hayo maji yakauke. Hiyo simu iite hata sasa hizi, hiyo simu iite. Utakapofika nyumbani utakuta missed call. Utakapoikuta ukatuambie, ukaseme kwamba Mungu wa Elisha amefanya, Mungu wa Elisha amefanya, ile shoka limeelea. Utafute upate hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Ramasakarabakoria korimandarabasikiriboshata rimasikarabashakarabosika. Unaposikia unaambiwa ndani yako kumtafuta Mungu, soma Luka 9 mstari wa 23. Inasema jikane kila siku, jitwike mzigo wako uende.
Kitabu cha Luka sura 9 mstari wa 23 imeandikwa, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata Na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu somo la limbuko nitaishia hapa, lakini kuna message mbili Mungu ameniambia shirikisha kanisa. Jambo la kwanza ananiambia uvundo wowote wa nyuma una kawaida kutafuta kesho ya mtu. Yoyote uliyoyafanya nyuma ambayo ulishayaacha yana kawaida ya kutafuta kesho yako ili yakuletee tu harufu mbaya mbele udhalilike. Unanielewa mtakatifu? Na namna pekee ya kuyafuta ni kujidhabihu. Kwa kuna mtu hapa ameshaacha, anasema mimi saizi nimeacha labda mambo fulani, nimeacha 1, 2 na 3, lakini kuna uvundo unanitafuta kwa kasi sana. Kuna watu wananiprovoke makusudi nikasirike nirudi kule nilikotoka. Huo ni uvundo. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuloweka nguo ambazo umeziweka na sabuni? Kwa hiyo unajua anapoongelea uvundo, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Anapoongea hivyo anaongelea harufu mbaya ya vitu vilivyotokea nyuma vinatafuta kuja kuichafua leo yako. Na adui akiwa anakuchafua hivyo anatafuta nini? Kukwenchi kibali chako. Ukiona pasti inakuja kwa nguvu sana wakati umeamua kumtafuta Mungu, ni kwa sababu anashindana na kibali. Kuna watu wakiona sasa umeokoka mnagombana na fulani hivi, mmeokoka mnavunjiana milango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeokoka unakuja kutuambia kwamba nimegombana na fulani mpaka kavunja hivi na hivi. Huo ni uvundo wa nyuma, unatafuta kesho yako. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, kujidhabihu kwako kukakuvushe kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu. Mungu akakuvushe ukawe kielelezo kizuri cha wokovu. Yoyote anayetumwa kwako kuleta uvundo wa nyuma, ninauzika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akakushuhudie kwamba we ni mtakatifu. Ambaye umeguswa na ninachokisema, ukitoka kwenye ibada nenda kasome sura ya 8 yote ya kitabu cha Warumi kwamba Kristo ndiyo anayetuhesabia haki. Ni nani anayekushtaki? Namuona kuna mtu anashtakiwa sana na pasti yake. Unashtakiwa sana na kulipotokea. Unashtakiwa, unasema au nimefanya makosa kuishi righteousness. Ninavyotafuta utakatifu mbona ninazidi kuwa provoked kurudi nyuma? Mungu naomba unisaidie. Ikiendelea hivi, wengine wameseti mpaka time, wanasema ikiendelea mpaka mwezi fulani sitaweza. Sitaweza. Mungu akakusaidie. Natamka kinyume na uvundo wowote wa nyuma kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu akakufunike na damu ya Yesu inayonukia vizuri ikakave maisha yako. Kitu kingine Roho Mtakatifu anachoniambia, najua huu ni ujumbe wa mtu na nautuma kama ulivyo. Ananiambia unaposikia, unapokatisha kumfuata Mungu alafu ukamrudia baada ya muda fulani mrefu, utakapomrudia hautaendelea pale ulipoishia, unaanza mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanatamani waende wakapumzike sasa hivi kwa sababu wamechoka. Maisha yamewachosha, wanasema bora nikapumzike kidogo dhambini. Nisikilize mtakatifu, siku utakaporudi utaanza tena mwanzo, na utakuta wale ambao mlikuwa level sawa sasa hizi wana access kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu akusaidie usikatishe ambayo umepanga kukatisha, ambayo umehisi ndani yako kuchoka, Mungu akakurudishie tena tamaa ya kumuomba, ya tamaa ya kusonga mbele na Kristo. Huo ndio ujumbe Kristo alionipa kwa ajili yako. Unayekata tamaa usikate kwa jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako hapo ulipo, Praise, kamata mic. Kubali kulipa gharama ili usikubali kuingia gharama. Kubali kulipa gharama na kuingizwa kwenye gharama ni kitu cha tofauti. Funika macho yako hapo ulipo, anza kutazama ndani. Mungu uliye hai, na ikabidhi ibada hii mikononi mwako. Ninawakabidhi watu hawa kama malimbuko ya huduma kubwa sana ulioiweka mbele yetu. Ninaomba Bwana ukaangalie wewe, ukang'oe gugu, ukaache ngano. Ninaomba Bwana ukang'oe gugu, ukaache ngano. Ninakuomba Kristo ukang'oe magugu, ukaache ngano. Bado ninaona simu hiyo chini ya maji. Ninakuita Mungu wa Eliya, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wakati huu tunapokutafakari, ninaomba Yesu, ninaunganisha nafsi ya huyo ambayo ninamuonea maono haya, ninaunganisha nafsi yake na madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Ninaomba ukamshuhudie kwamba ile simu mtumishi anayoiongelea ni ya kwako. Mungu uliye hai, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye Biblia Ya kila aliyekuja kwenye ibada. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninafungua mihuri katika sura moja moja. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye andiko moja moja. Mungu, ninaomba wanapotoka kwenye ibada, Biblia ikawe na ladha, Biblia ikawe tamu, Biblia ikawe na ladha katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo hakina mihuri. Kitabu cha Ufunuo sio kigumu, ni kwamba watu wamekataa kukielewa. Ufunuo ulishafunuliwa, hakuna siri pale. Mungu anasema na watakatifu. Korobosika mandorobo. Nanyunyiza damu yako kwenye Biblia yangu na vitabu ninavyotakiwa kusoma. Ninakuomba Kristo Yesu ukaanze kusoma na mimi. Ninakuomba Kristo ukaanze kusoma na sisi. Ramasete libokori. Ninaomba damu yako Yesu. Endelea kumeditate, malizia. Malizia your meditation. Yes.